KTN News katika kaunti ya Uasin Gishu.
Makiwa kwa familia zilizopoteza wapendwa wao. Familia moja katika eneo la Shinyalu, kaunti ya Kakamega, ina masikitiko baada ya mtoto wao aliandika mtihani wa KCPE kutoweka juma lililopita. Kulingana nao ni kuwa Diana Muhenje alikuwa pamoja na wenzake wakitenya kuni katika msitu wa Kakamega walipofumaniwa na askari wa misitu na wakatawanyika, ndiposa akatoweka. Kulingana nao, usimamizi wa msitu eneo hilo hupeana vibali kutenya kuni msituni, ila si kwa watoto.
Kijiji cha Msembe, eneo la Shinyalu, kaunti ya Kakamega, tunakutana na familia hii ambayo kwa juma moja sasa imekuwa ikisononeka na mahangaiko kufuatia kutoweka kwa mwanao Ijumaa ya tarehe 17. Inadaiwa Diana Muhenje aliyefanya mtihani wa KCPE mwaka huu katika shule ya msingi ya Mashindu alikuwa pamoja na wenzake wakikata kuni katika msitu wa Kakamega walipofumaniwa na askari wa kulinda misitu. Walihofia kukamatwa na wakatawanyika, Diana akitoweka hadi leo.
Mtoto alitoka tu kama kawaida pamoja na wenzake wawili, wakaenda kutafuta kuni. Sijui kile ambacho kilitokea, wenzake walirudi akaniambia, Mama Diana, vile tumeambiwa askari wanakuja, yeye amekataa, haezi rudi mahali penye askari wako. Tumejaribu vile tunaweza mwambia tukuje na yeye, amekataa. Sasa kutakia tongea Ijumaa hadi wa leo sijamuona.
Tulikuwa tunatenya kuni, kijana mmoja akatokea kwa njia yenye tulikuwa mbio, akatuambia kwamba askari wako wanakujia katika hii barabara. Tukaingia na mwenzetu kwa kichaka, tukajificha, tukamwambia tuiname hapa hakika mpaka vile tutapata njia kutoka nje. Mwenzetu akakataa, akasema baba yake ana pesa, akishikwa baba yake ana pesa za kumtoa ndani.
Matokeo ya Diana sawa na ya watahiniwa wengine tayari yalipokewa na wazazi wake, na japo walikuwa na mipango aendelee na chuo anuai, kutoweka kwake kumeweka katika hali tete. Jamaa na majirani wakitia juhudi kila uchao kumsaka kifungua mimba wa familia hii.
Ni mtoto ndiye alikuwa wa kwanza, mtoto wa kwanza kwa boma, kila kitu mnakuwa mmeweka kwake, mafikirio yenu, mawazo yenu kwa nyumba. Hata saa zingine mimi saa hii hata ukileta chakula hapo unakunywa, ukifika katikati unajiuliza, huyu mtoto naye nikikula, mtoto wangu naye anakula nini? Sasa chenye naomba tu, hata kama ni mtu ako na yeye, hata ndio nilikuwa natangaza, hata tumetembea msituni, tunatembea tukisema kama mtu ndiye ako na mtoto amwachilie tu, sisi hatutamfanya chochote, bora alete mtoto alimuokota, tutashukuru.
Wakazi hapa wanadai askari wa kulinda misitu wamekuwa wakiwahangaisha kila uchao, kwani kunao wanaochoma makaa kinyume na sheria. Wengi wao ambao ni wanawake wanasema haja yao huwa ni kukata kuni tu, lakini huishia kuteswa na hata wakati mwingine kudhulumiwa kimapenzi. Mamake tayari amepiga ripoti kwenye kituo cha polisi cha Kambiri.
Tunajua ni hatia kwenda forest kutafuta kuni, lakini kawaida sijaiona mtoto kama ameshikwa kwa sababu ameenda kutafuta kuni. So hiyo uhusiano kati ya polisi na watoto sio mbaya. So kuanzia Jumapili tumekuwa tukitafuta huyu mtoto na hadi saa hii bado hatujampata. Ndio bado tunaendelea kushirikiana na jamii kutafuta huyu mtoto.
Alan Ochanda, KTN News.
Kwa kweli ni huzuni kwa familia kumpoteza mtoto ambaye amemaliza tu kidato, amemaliza.